Bwana, Yanga michezo mitatu mfululizo haijashinda. Imepata suluhu kwa maana kwamba kuanzia ule mchezo wa Kariakoo Derby wakaenda wakacheza na Ruvu kule Kigoma na mchezo wa jana. Sasa kufuatia matokeo haya mfululizo, afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amezungumzia kutokana na mchezo wa jana jinsi ulivyo, lakini pia wanaenda kucheza na Dodoma, kwa hiyo maandalizi na masuala mengine yote ameweka bayana Bumbuli.
Sisi kama uongozi tunasema ni sehemu ya mchezo. Haikuwa malengo kupata pointi moja, lakini ndio imetokea na ndio ugumu wa ligi unapoonekana, na ndio maana sasa tunawaambia wanayanga kwamba tuendelee kushikamana, tuendeleze mshikamano, tusonge mbele. Kauli mbiu yetu Young Africans ni daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo tusianze kuangalia matokeo haya, tunajua yametuathiri, lakini ili tusiathirike zaidi, tufanye nini ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi siku zinazokuja. Matokeo haya kwetu sisi yametupa changamoto, na changamoto ni kipimo cha maarifa kwa mwanadamu. Kwa hiyo hapa tukianza kurumbana, maana yake tutakuwa tumepungukiwa maarifa. Maana yake changamoto hii ya kupata sare tatu mfululizo itufanye kuangalia kupata maarifa mapya zaidi ya kupata matokeo katika mechi zinazokuja. Kwa hiyo wanayanga, tusianze kutoka kwenye reli. Focus yetu ya ubingwa bado iko pale pale, tunaongoza ligi kwa alama 11. Wanaosema 8 ni wale ambao wanaendelea kupiga ramli kwamba kuna timu fulani imeshashinda hiyo mechi hata kabla haijacheza. Na sisi hatukubali kuamini kwamba imeshashinda mechi kabla ya kucheza, kwa sababu ni mechi fixing au ni upangaji wa matokeo. Sisi tunajua tunaongoza ligi kwa alama 11. Kwa hiyo timu yoyote itakayocheza hapa, itakayokuwa ikipata ushindi ikatukaribia, maybe itatukaribia. Lakini focus yetu ya ubingwa iko pale pale, na wanayanga tuendelee kushikamana. Tulipoanza ligi tulisema kila mechi kwetu ni fainali. Tulipoenda raundi ya pili tukasema kila mechi ni fainali na nusu. Kwa ile fainali na nusu ndo maana yake hii, kwa maana kwamba ligi ni bora, timu zinaendelea kuimarika, kila timu inahitaji kupata alama tatu. Wengine wajinasue kutoka kule waliko, kwa sababu kwa mahesabu ya msimamo wa ligi sisi Young Africans pekee ndio tuko salama. Wengine wote wanaweza wakajikuta wanacheza playoff au wanashuka daraja. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuko salama, hawa walioko chini yetu wanapambana, wengine kwa kushirikiana ili waweze kumsaidia mwingine apate alama tatu wawe salama, wengine hivyo. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba ligi ni ngumu, tunahitaji ushirikiano na mshikamano wa hali ya juu. Ndio maana sasa timu inaporejea kambini siku ya kesho kujiandaa na mchezo wetu wa Dodoma Jiji ambao tutacheza pale kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, tunawataka wanayanga wote kuunganisha nguvu popote pale walipo nchini. Tunapochati kwenye magrupu, tunapofanya nini, tuhakikishe nguvu yetu tunaielekeza kwenye michezo 7 iliyobakia, tuweze kupata alama za kutosha zitakazotuwezesha kuwa mabingwa mapema zaidi kama ambavyo tunatarajia. Na bado uwezekano wa kuchukua ubingwa mapema zaidi upo, kwa sababu bado tuna michezo kadhaa ya kushinda ili tuweze kuwa mabingwa, na tunaamini tutashinda hiyo michezo inshallah kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wakati tunaomba nguvu na baraka za Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe wanayanga lazima tushikamane, tuendeleze mshikamano, umoja na nguvu tulionayo tuisukume, ili kudra za Mwenyezi Mungu zinapokuja zikutane na nguvu yetu sisi tumekwisha iweka pale. Kwa Yanga, hata kama timu inafanya vizuri, lazima itataka tu kuifunga Yanga, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, hii Yanga ni dude kubwa. Kwa hiyo kuna wachezaji wakiingia pale.
Haya. Haya, basi sawa. Shukrani sana Hassan Bumbuli.